Kwamba Yanga anamfunga sana Singida, wewe Yanga anakufanyeje? Si unaelewa bwana? Kama wewe unajiita mkubwa, unafanya sherehe za kusherehekea sare dhidi ya Yanga, kwa nini umlaumu mdogo? Mechi za wadogo kwa wadogo lazima ziwe ngumu.
Yeye ni mdogo.
Mechi za wadogo kwa wadogo, yani watoto wawili wakikutana mechi yao wanakamiana, mechi inakuwa ngumu. Lakini mkubwa mmoja na timu ndogo, mechi inakuwa nyepesi. Kwa sisi Yanga tumecheza na Singida, tumemfunga kama ambavyo tumemfunga Simba vile vile mara sita mfululizo. Lakini wakikutana Simba na Singida wadogo wawili lazima kiumane. Sawa sawa wakutane leo hii Mbeya Kwanza dhidi ya Chunya City, lazima mechi iwe ngumu kwa sababu wamekutana timu za madaraja yanayofanana. Daraja likiwa juu ndio ukipata sare ni yena yena, vigoma na matarumbeta. Kwa sisi sio hoja ya kufunga Singida, tumewafunga wote sana. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakutane wapambane. Yaani vibonde viwili vya Yanga vikutane vipambane kutafuta nani mwenye nafuu kati yao. Basi.
Bana semaji, kuna ufafanuzi ulitoka hapa katikati kuhusiana na yale matobo ya Zanzibar kwamba ilikuwa ni kamera
Na mkakaa kimya waandishi wa habari.
Tuliandika, tulipost semaji.
Hamkakaa kimya, hamjaposti. Hamjaposti, yani nafikiri ni chombo kimoja cha habari ndio kilifanya effort ya kusafiri kutoka hapa kwenda Zanzibar kuwahoji wasimamizi wa uwanja kuhusu taarifa.
Hatujaeleza kiundani.
Wengine wote mlikaa kimya. Bwana treni yangu bado jamani.
Bado bado.
Bado bado kidogo. Saa 2 kamili eh?
Saa 2 kamili.
Bado bado kidogo. Bado bado kidogo.
Wametoa ufafanuzi bana, zile ni CCTV kamera.
Natakuwa niingie mwishoni kabisa yani. Mimi natakuwa niingie mwishoni kabisa. Kiandamizi mwishoni. Yaani pale kwenye honi pale pondo mimi pale.
Waangalie lakini hawana
Kuna raha yake wewe kuingia mwishoni kwa sababu ikipigwa honi ile abiria wanaweka nyuma wote, nani amechelewa huyo?
wanaangalia who is this guy?
Tunaingia mimi na kanzu yangu pale. Bana, kumbe mwenyekiti huyu bwana, tulikuwa tuna haki ya kumsubiri, alikuwa anahutubia taifa hapo nje. Safi kabisa.
Ufafanuzi wa kwamba walisema ni kamera zilifungwa kwenye vyumba vya kupandishia nguo.
Sisi tulikuwa tunajua kwamba hayo mambo, ndio maana nasema kila kitu. Unaposhindwa kupambana na Yanga kwenye uwanja, ni bora ukawaambia watu wako ukweli kwamba haujafika level za kupambana na kupata matokeo dhidi ya Yanga. Usijustify na vitu ambavyo baadaye vitakuja kukuumbua. Leo hii wameacha matatizo makubwa sana Singida, nani pale Zanzibar.
Zanzibar.
Watu wa uwanja wanasema vimiminika vilivyomwagwa, nyasi zimeungua.
Semaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Nyasi zimeungua, ile hybrid ya New Amaan Complex imeungua. Jana nimeona clip pia uwanja wa Airtel Mwigulu Complex kule Singida. Tena mganga wa sare akiendelea. Maana yule mganga anajua draw tu.
Acha basi.
Wanamwaga tena. Kwa hiyo maana yake baada ya huo mchezo msishangae wamiliki wa uwanja ule wakasema tena nyasi zimeungua. Kwa hiyo mpaka msimu unaisha msishangae viwanja vyote vikawa vina vipara kwa sababu ya vimiminika. Mimi nawaomba wenye mamlaka ili jambo wasilichukulie kwa mzaha tena. Hatuwezi kuwa na timu inayofanya uharibifu wa viwanja kwa makusudi na tukaendelea kuwachekea. Mazoezi ya mwisho ni kwa ajili ya mambo ya kiufundi, na huo ufundi labda hawaelewi, sio uchawi. Ufundi ni football, technique za mpira, technically pale. Watu wengine wanaoruhusiwa kwenda kwenye viwanja kwenye mazoezi ya mwisho, watu hawajulikani, ni maafisa wa timu, ni watu wa benchi la ufundi, ni wachezaji, wanaingia na madumu ambayo yanakwenda kuleta athari ya viwanja. Sio jambo zuri. Lazima kama wadau wa mpira tulisemee na tulikemee, sio jambo zuri.
Na wewe unakemea.
Mimi nakemea, sio tabia nzuri, sio tabia sawa ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho mkawa mnaharibu viwanja vya watu.
Anaona
Tuchezeni mpira. Nyie si mmesajili? Si mshatoa yale magari used? Acheni mpira uchezwe sasa.
ni used.
Si mshawapa watu magari used na nini? Acheni mpira uchezwe. Yaani msitengeneze mazingira mengine ya kuwaaminisha watu kwamba ili mshinde mnatakiwa mloge. That's very wrong. Si ndio bana? That's very wrong. Wewe umeshasajili vizuri, umeshawagawa magari used kwa wachezaji, acha mpira ukachezwe sasa. Bwana wewe, bwana wewe.
Namba hii mpya.
Mambo ya plate number wewe unajua, niachie mimi. Hiyo michezo mjini tunaijua sisi bwana wewe.
Acha basi. Semaji, mbali na yote, Prison hayuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Alafu pia ni muhimu. Waandishi wa habari, hii ni muhimu. Wachezaji wazao wapewe kipaumbele.
Wapewe magari.
Ni muhimu.
Umekazia.
Ni muhimu wapewe kipaumbele pia.
Wachezaji wazao Wamesema kwenye mikataba yao wanasaini na pesa za magari.
Ni muhimu. Ni muhimu wachezaji wazao wapewe kipaumbele. Kama ambavyo Yanga tunawathamini wachezaji wa Kitanzania, tunaomba na vilabu vingine viwathamini wachezaji wa Kitanzania. Ni muhimu sana. Kama kupiga picha na mchezaji ukimpa gari ni jambo zuri, piga pia picha na mchezaji wa Kitanzania ukimkabidhi gari, inaongeza thamani na inaleta value kubwa kwa wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni muhimu. Hawa wachezaji wanalalamikia sana, mimi DM kama mwenyekiti wa wasemaji ni wapambanie haki zao, na leo nalisema hili,
Acha basi.
Unasimama kama mtetezi wao.
nalisimama kama Yes, kwenye magari wapate magari, na sio tunavyosema wapate mkaenda kuwachukulia Vitz sijui new model mnayowapa wengine wawape na wao yote, kama ambavyo Yanga tunafanya sisi.
Mtetezi wa wazao kwenye magari.
Yanga ukienda sasa kwenye timu yetu wachezaji karibia wote standard yao ni hizi Harrier Anaconda hizi latest, karibia wote ndio gari ambazo wako nazo.
Anaconda. Na nyinyi mliwapa?
Hatuoni mkiposti.
Ni mambo ya kimkataba ya kawaida hayo, kwamba ukisha saini kuna aina, ni mambo ya kawaida hayo, ni mambo ya kawaida sana. Mchezaji amesaini mkataba, mkataba una include na gari, unampatia na gari lake. Ni mambo ya kawaida sana hayo. Ni mambo ya kawaida. Yaani unajua huwezi kuficha, huwezi kulaghai watu ukawaahidi basi kubwa ukatoa vigari vidogo vidogo.
Wamesema walipo kwenye maji.
Watu wanakumbuka bado.
Wamesema walipo kwenye maji.
Ilianza Oktoba hiyo mwaka jana kabla hatujapiga kura.
Acha basi.
Leo tuko mwezi wa tatu na kwenda mwezi wa nne.
Bado meli haijafika.
Hayo maji ni maji gani ndugu zangu? Ya kwenye beseni?
Kuna matatizo.
Mawimbi.
Mawimbi. Kwa hiyo kuna muda linapiga wimbi kama linakuja Afrika, alafu kuna muda linapiga wimbi linageukia Irani.
Tunarudi Irani.
Msije mkashangaa mkasikia lile basi lilobeba kwenye meli imepigwa bomu na Irani. Kwa hiyo basi haliji tena.
Tumalize na hili la Prison hapo, nafasi nzuri, unakiri ni mechi ngumu yenyewe.
Mimi nimeangalia mechi ya Prison na Azam Football Club. Kwanza Azam walikuwa na hoja kuhusu uwanja na nilifurahi kwa sababu wakati sisi tunatoka sare na Mbeya City, tulivyotoa hoja kuhusu uwanja wa Sokoine, Azam akiwemo Zaka za kazi Ibwe walitucheka kwamba sisi tupunguze kudeka, tucheze mpira, si ndio eh?
Mpira.
Bahati mbaya Simba Sports Club yeye hakwenda Sokoine, uwanja ulikuwa umefungiwa. Bahati nzuri aliyetucheka Azam yeye akafanyaje?
Kaenda.
Akaenda. Nimeangalia mechi ya Azam na Prison. Mbali na fakta ya uwanja ambayo kiukweli iliathiri, sababu mvua ilinyesha na maji yakawa yako mengi, iliathiri 100%, wala hakuna shida. Lakini Prison walikuwa na effort sana siku ile. Walikuwa karibu zaidi kushinda ile mechi Prison kuliko Azam. Maana yake mwalimu wao mpya aliyempata Shedrack Nsajigwa Fuso amekuja kuongeza kitu kikubwa. We focus na kazi wewe.
Alafu mwezi mzunguko hata ogopi. Kashahama kabisa. Ila sababu unaonaje kama na yeye alikuwa
Mimi naangalia lenzi ya kamera, macho yake hayaniangalii mimi. Ndio mshaka bana, focus na kazi.
Uko nao trend moja lakini.
Ndo wote.
Wewe nao.
Bana tayari wanatangaza bana. Acha mimi niende.
Shukrani sana.
Shukrani.